Hapo unapoanza kutembea hapa katikati, unaanza kukutana na matatizo hayo yote. Kukwambia kwamba utakutana na watu watakusaliti, hajakwambia hayo. Utakutana na miiba, hajakwambia hayo. Utakutana na matusi, hajakwambia hayo. Amekuonyesha mwisho wa wito. Lakini utakapotembea hapa mpaka ufike Mbezi mwisho hapa katikati, kuna foleni hapa katikati, hajakuonyesha. Kuna mvua imenyesha imevunja daraja, hajakuonyesha hapo. Kuna magogo yameziba njia pale, hajakuonyesha hapo. Amekuonyesha kule mwisho. Kwa hiyo amesema pale mwisho pale anaposubiria uje. Ukifika pale mwisho anakukabidhi vyote alivyokuahidia. Yako wapi makofi ya watu wa Mungu? Haleluya. Naongea na watu waliokuwa kiroho. Haleluya. Amekaa pale mwisho anakusubiria. Anasema hapa katikati unatembea tu, unatembea tu, unalala njaa, hajakuambia utalala njaa. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nimeitwa na Bwana, masihi wa Bwana, ho haleluya. Kila nitakachosema kitakuwa vile vile, ho haleluya. Nyumba yangu itakuwa na amani na ushindi, ho haleluya. Baada ya siku chache hapo katikati, hata uji unakosekana ndani ya nyumba, alafu unamtumikia Bwana. Hayo hakukwambia. Hapo katikati hata mavazi yanaisha, hajakwambia kwamba utakosa hata pesa kununua mavazi hayo, hajakwambia. Lakini anachoangalia kwamba ni pale mwisho pale alipokuitia pale. Na mimi nakwambia nenda, angalia mwisho wa safari ya maisha yako, angalia mwisho wa hatima yako, angalia mwisho wa kesho yako, angalia mwisho wa wito wako. Usiangalie hapa katikati, usiangalie kuna miba au kuna michongoma au kuna watu wa namna gani. Angalia pale Jehova aliposimama na atakufanikisha. Haleluya! Pale aliposimama Bwana, angalia hapa katikati hapa, siangalia hapo. Relax. Mpe Mungu tukufu vile unavyoweza. Hapa katikati hapa utakutana vitu vingi, lakini hapana, sema tuna safari natakiwa niende. Wakati Yeremia alipoitwa mtumikie Bwana, Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza ukisoma pale, anasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako Yeremia nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akamwambia Bwana, nitasemaje angali bado mimi ni mtoto mdogo? Mungu akamwambia no, Yeremia, useme ni mtoto mdogo, kwa maana nitakutuma kwenye kila taifa na utakwenda, maana nitakuwa niko pamoja na wewe. Yeremia bila shaka akaondoka pale kichwa kikubwa kama Range Rover anatembea pale. Anasema yes, Bwana yuko pamoja na mimi. Lakini Yeremia alikuwa anatembea safari ya utumishi wake, ikafika mahali akatokea nabii mmoja wa uongo akamkamata Yeremia, bila sema kwamba akamfunga kwenye mikatale ya kuingilia hekaluni. Funga pale Yeremia. Yeremia bila shaka pale akajiuliza kwamba hivi yule Mungu alioniambia yuko pamoja na mimi yuko wapi sasa? Mbona nimefungwa mahali hapa kwenye mkatale wa kuingia kwenye hekalu? Manake kila anaingia anamwona Yeremia kwamba huyu si nabii wa Bwana huyu. Amemweka shetani, ana tabia kumweka mtu kwenye lango la aibu. Atafuta kitu ambacho atakifanya kwenye maisha ambacho kwamba kila atakayepita akione. Aidha ni kilema, kila anayepita atakuona unachechemea. Aidha ni umaskini. Atafuta kitu ambacho kwamba atakiweka mbele ya kila mtu akipita akione kwamba huyu alikuwa mwokoka huyu. Sasa jifanya mtumikia Bwana, leo imekuwa hii amani, mbona leo yani amekuwa mgonjwa kiasi hichi? Anajua kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu unamtumikia Bwana. Anatafuta kitu ambacho kitakufanya kuwa ni dhaifu mbele za watu wengine. Ameoa na miaka mingapi huyu? Hakuna mtoto kupata mali hapo. Alafu wakati huo wewe unaombea watu kanisani wapokee watoto, alafu wewe hauna nini? Hauna mtoto. Manake anakuweka kwenye lango la hekalu, kila anayepita.